Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, saa hii ninakuja nikiomba uwepo wako uwepo pamoja nasi, upate kutufundisha kile ambacho umekusudia kutufundisha katika jioni hii ya leo. Pasiwepo na hata mmoja Bwana atakayetoka kama alivyoingia. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba uwepo wako na nguvu zako za Roho Mtakatifu ziweko mahali hapa kuithibitisha kwamba hili neno ni la kwako na limetoka katika kinywa chako patakatifu pako. Katika jina la Yesu naomba na kushukuru, amen. Watu wa Mungu, kuna jambo moja ambalo natamani kulisema ndani yenu katika siku hii ya Ijumaa Kuu. Litakuwa kama swali kwa wale ambao tulikuwa kwenye semina, tulikuwa tunaulizana maswali kadha wa kadha, lakini utaliandika kama ni swali la saba. Amina, watu wa Mungu, utaliandika kama ni swali la saba ambalo linasema, uko tayari upitishwe na Mungu mahali pagumu ili akukuze? Uko tayari upitishwe na Mungu mahali pagumu ili akukuze? Na sikuwa nimepanga kufundisha hichi kitu, lakini wakati nakuja Roho Mtakatifu alisisitiza hili somo, alafu asubuhi akalisisitiza, lakini nikaona kama lina challenge zake, lakini bado nimefika ibadani naona bado anasisitiza kitu cha namna hii. Maana yake kuna watu Mungu anawatafuta sana, na litakuwa ni swali lako sana la kujiuliza kwamba uko tayari upitishwe na Mungu mahali pagumu ili aweze kukuinua. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Na tumesoma neno ambalo tumekwisha kulisoma katika Luka sura ile ya 9 mstari wa 23. Luka sura ya 9 mstari wa 23, maandiko ambayo yanasema, akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Na tumekuwa kama tulivyoona mahali hapa kuanzia ibada ilivyokuwa imeanza, tumekuwa tukiona matukio kadha wa kadha ambayo yanaonyesha kitu gani ambacho Yesu alikuwa anakifanya katika siku hii ya leo. Tumeona akipita katika kituo cha kwanza mpaka kituo cha 14 hadi akaenda akasulubiwa. Kuna mahali tunaona wazi kabisa Yesu alibebeshwa msalaba, ambao kwa kweli kuna jambo kubwa sana la kujifunza mahali pale. Pamoja na kwamba Yesu yeye mwenyewe anasema kabisa mtu ajitwike msalaba wake anifuate kila siku. Yesu yeye baada ya kupitia magumu, ukweli ni kwamba tulipokifika baadhi ya kituo, kuna kituo tulifika Yesu kwa kweli hata yeye mwenyewe msalaba ulimshinda. Amina, watu wa Mungu. Tunakumbuka wazi kabisa kuna muda hata Yesu mwenyewe msalaba ulimshinda, wakabidi wamtafute mtu anaitwa Simoni Mkirene aweze kusaidia ule msalaba wa Kristo kwenda naye katika mahali pengine ambapo panaenda. Sasa katika jioni hii ya leo nataka kuongea hichi kitu kwa upana huu wa kukufikirisha kitu kimoja kikubwa sana, na nitakutajia mistari kadha wa kadha wakati tunatafakari hili jambo. Moja ya kitu ambacho Wakristo saa zingine huwa hatutaki kuelewa kwamba kuna kipindi katika maisha yetu lazima Mungu akupitishe katika kipindi kigumu sana ili aweze kukutumia vizuri baadaye. Ukisoma vizuri katika kile kitabu cha Mathayo sura ya 26, Yesu kwa kweli ni mmoja ya watu yeye mwenyewe alikataa kabisa. Ilifika mahali akawa hatamani kabisa kupita katika kipindi kigumu ambacho kiko mbele yake. Amina, watu wa Mungu. Akatamani kile kipindi kwa kweli kiondolewe katika maisha yake. Akatamani kile kipindi kitafutwe namna nyingine, Mungu abadilishe kuliko apitishe kwenye mateso. Kwa kweli atatumie njia nyingine tu aweze kuikomboa wanadamu. Lakini ninachotaka nikwambie, Mungu alimkatalia hilo swala. Kristo asifiwe. Alimkatalia, akatuma malaika, akamtia nguvu, na bado njia ikawa ni ile ile kwenda msalabani. Amina, watu wa Mungu. Sasa nataka uelewe kitu kimoja. Kama Mungu hakujibu maombi ya Yesu kwamba asipite mahali pagumu, kuna mahali hata wewe hatojibu maombi yako unapoomba usipite mahali pagumu. Ni kitu ambacho sio chepesi sana kukikubali katika mtazamo wetu wa kanisa, lakini nataka ukipokee kama kilivyo. Kama Yesu alikataliwa kabisa, Yesu anaomba kwa mzigo na akaomba mpaka jasho la damu, lakini bado Mungu hakukubali Yesu abadilishiwe ule mzigo ulioko mahali pale. Kuna kipindi hata wewe katika maisha Mungu hatobadilisha mapito yako, atakuruhusu uweze kupita pale pale kwa sababu za msingi ambazo zilizoko mahali pale. Kristo asifiwe, watu wa Mungu.
Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Kwa nini nimeanza kwa kusema kitu cha namna hii, watu wa Mungu? Watu wengi sana hatujui kwamba kuna muda Mungu anatupitisha katika mapito ili aweze kutuandaa. Yesu alipopitishwa mpaka msalabani, akapitia kile kipigo alichopigwa msalabani, akapigwa mijeledi, akabebeshwa msalaba ukamshinda, akaenda akafuata mpaka mauti ya msalaba. Baada ya pale, ninachotaka nikwambie, Yesu aliyetoka msalabani alikuwa wa tofauti sana. Kristo asifiwe. Alikuwa wa tofauti sana. Alikuwa anazijua dhiki vizuri za wanadamu ambazo anazipitia. Na kama asingepitia ule msalaba vizuri, kuna vitu sasa hivi tungekuwa tunamwambia Yesu tunateseka, asingekuwa anaelewa. Amina, watu wa Mungu. Asingekuwa anaelewa kabisa kwamba wanadamu wao kuna kipindi wanateseka. Kwa sababu yeye ametoka mbinguni tu, ghafla mambo yanaenda vizuri, ghafla akiwa mdogo kapata safari yuko Misri, ghafla mambo yameenda, amelelewa na mtoto wa carpentry, mtoto wa mseremala, amekuwa vizuri, maisha yanaenda, anaenda, hana ile experience ya kuona kwamba kuna kipindi unaweza ukapitia mambo magumu na yakakuumiza sana. Na kwa kupita msalabani ikamsaidia sana. Hata sasa hivi Yesu anatuelewa sana tunapopitia changamoto. Kwa sababu gani? Alipita msalabani. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Yuko mwimbaji mmoja ambaye huwa ananifikirisha sana. Yeye anaeleza kitu kimoja. Mungu alikuwa akiwatokea akiwa mdogo, alikuwa anamsemesha kuanzisha huduma ya kituo cha ajili ya watoto wenye wahitaji maalum. Alikuwa anamsemesha tokea akiwa mdogo, akaenda sekondari anamsemesha wazo lile lile, akaenda mpaka amefika chuo anamsemesha wazo lile lile. Lakini kwa kweli baada ya muda akawa alitilii maanani lile wazo. Amina, watu wa Mungu. Ni kama saa zingine Mungu anapokuita katika utumishi, saa zingine haulitilii maanani lile wazo lake. Yule dada akawa anaeleza wazi kabisa, akawa anaona kama hili ni wazo haliwezekani, kuanzisha kituo cha watoto wenye mahitaji maalum haliwezekani kabisa. Akaenda akaolewa. Alipoolewa, mtoto wake wa kwanza akazaliwa ni mtoto ambaye ana uhitaji maalum. Kristo asifiwe. Nachotaka nikuulize, Mungu alimsemesha kwamba anzisha huduma ya namna hii, yule dada hakusikia. Alipotokea mtoto yule wa kwanza, yule mtoto akawa anamsumbua sana. Ni mwimbaji mkubwa sana, nyimbo zake nafahamu mnazifahamu hapa, mnafahamu watu wengi. Akawa anajisikia vibaya sana, anashangaa sana. Ninaenda madhabahuni, ninaimbisha, watu wanajazwa Roho Mtakatifu, lakini mtoto wangu haponi. Kristo asifiwe. Ninaenda kwenye mikutano ya watumishi, ninaimba, watu wanajazwa, wanalia, watu wanaokoka, wanasema tumeona ukitutokea mpaka katika ndoto, tumeokoka, lakini mtoto wangu haponi. Akakaa naye hilo, na tunamshukuru Mungu, mume wake akalipokea hilo wazo vizuri. Akakaa naye, baada ya miaka mitatu minne ndo akapata lile wazo aliloambiwa miaka mingi iliyopita, anzisha kituo cha watoto wenye mahitaji maalum. Sasa sikia, alipokianzisha, pamoja na kwamba ni mwimbaji mkubwa, alipokianzisha ghafla watu wengi wakaanza kuleta watoto wenye mahitaji maalum. Kristo asifiwe. Na akaweza kukilea vizuri. Kwa nini? Hilo jambo lipo ndani ya maisha yake. Najaribu kufikiri kitu cha namna hii, ingekuwaje kama Mungu angejibu maombi ya kumponya yule mtoto wake? Kile kituo kisingekuwepo mpaka leo. Amina, watu wa Mungu, kisingekuwepo mpaka leo. Lakini Mungu akaamua kabisa kwa kweli, ili jambo lake lieleweke, akahakikisha kwamba hamponyi mtoto ili aweze kuvuta kwenye huduma yake. Kristo asifiwe. Ukijaribu kufuatilia watumishi wengi sana watakusimulia. Jaribu kufuatilia watumishi wale ambao wanatembea kwenye huduma saa zingine au karama za uponyaji sana, wanaotembea katika kituo cha huduma ya uponyaji sana, wengi watakusimulia, watakwambia kwamba walikuwa wanaumwa sana. Amina, watu wa Mungu, walikuwa wanaumwa sana, wameumwa sana, wameumwa sana, wameumwa sana. Ghafla Yesu akawatokea akawaponya. Walipoponya, ndio maana unakuta akiwa anaombea, anaomba kwa uchungu sana, kwa sababu ana feel, anasikia kile kitu ambacho unakipitia wewe. Mungu hakukiondoa mapema ili kipate kuwa kama alama ya kwenda kukusaidia wewe. Kristo asifiwe. Niko mahali hapa kusema kuna watu Mungu amewaita katika huduma ya ndoa. Tunaenda sawa sawa? Hivi unajua watu wengi wanafikiri kila mtu, kwa nini kuna mtu mwingine anaweza sema nikienda kwa fulani akinishauri kuhusu swala la ndoa ninalielewa kirahisi. Lakini yule anayekushauri na unalielewa kirahisi, saa zingine ndoa yake yeye mwenyewe ina changamoto. Amina, watu wa Mungu. Na hichi ndicho kitu saa zingine kinasumbua watu wengi sana katika huduma. Yeye ni mshauri mzuri sana, Lakini yeye kwenye ndoa mwenyewe kwa kweli kuna changamoto inamsumbua sana. Kwa nini Mungu anakuwa ameruhusu kitu cha namna hiyo? Ni ameruhusu ili aweze kufeel, aweze kuona ule mzigo ambao unaupitia, ili aweze kukutatulia kwa haraka sana. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Niko mahali hapa kukwambia kabisa, kuna vitu Mungu hatovitoa maishani mwako mpaka umeenda kuanzisha kile kitu ambacho amekikusudia. Maandiko yanasema wazi kabisa, dhahabu safi ni ile ambayo imepitishwa kwenye nini, watu wa Mungu? Kwenye moto. Ili tuweze kusema kwamba wewe ni dhahabu safi, wewe ni Mkristo safi, lazima kuna saa utapitishwa kwenye moto. Na nakwambia unaweza ukaomba mara nyingi sana, Mungu hatokuokoa. Kristo asifiwe. Mimi najaribu kufikiri hawa wa kwenye kitabu cha Daniel. Daniel huwa nasomaga kile kitabu kinanifikirisha sana. Yule Shadrach, Meshach na Abednego wako wamekomaa vizuri, wakasema sisi hatuabudu sanamu, hatuabudu sanamu, hatuabudu sanamu. Mfalme akasema hamwabudu sanamu, akawakamata. Ninachotaka niseme ukweli kabisa, baada ya kukamatwa walikuwa wanasema Mungu tutetee, tunaenda sawa sawa, Mungu tutetee, lakini Mungu hakuwatetea. Walipochapwa fimbo, zile fimbo ziliingia, watu wa Mungu. Amina, watu wa Mungu. Sio kwamba malaika walikuja wakaweka mikono kuzuia fimbo zisiingie. Fimbo ziliingia vizuri kabisa. Tunaenda sawa sawa. Nachotaka kufikiri, kwa nini yule malaika alichelewa kuwaokoa, akaenda akawasubiri wakiwa wametupwa kwenye tanuru la moto? Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Akawasubiri kabisa wametupwa kwenye tanuru la moto, ndo akaenda akasimama kama mtu wa nne, akasema jamani, tuko wanne huko, huu moto hauwaunguzi, lakini fimbo ziliwaunguza, ziliwatandika vizuri kabisa. Kipigo kingine kingine kiliwapiga kabisa. Hiko Mungu hakuwaokoa, alienda kuwaokoa kwenye lile pigo la mwisho. Na niko mahali hapa mtu wa Mungu kueleza wazi kabisa, yumkini unapitia hali ngumu katika maisha yako, usikate tamaa. Hakuna pigo linaloweza kukuletea mauti kwako. Mpigie Yesu makofi, mtu wa Mungu. Sasa nataka niangalie kitu kimoja, nataka tuangalie kitu kingine mahali hapa. Tufungue katika kile kitabu cha Petro wa kwanza, Petro wa kwanza sura ile ya 4. Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 13. Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 13. Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 13. Petro wa kwanza sura ya 14 mstari wa 13. Tunaweza tukaanzia mstari wa 12 tupate picha nzuri. Mstari wa 12 na 13 tuusome vizuri. Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 12 na wa 13. Maandiko yanasema hivi: wapenzi, msione kuwa ni ajabu ule msiba ulio kati yenu unaowapata kama moto, ili kuwajaribu, kana kwamba ni kitu kigeni kiwapatacho. Amina, watu wa Mungu. Anasema wazi, wapenzi, msione kuwa ni ajabu ule msiba ulio kati yenu unaowapata kama moto, ili kuwajaribu, kana kwamba ni kitu kigeni kiwapatacho. Lakini kama mnavyo yashiriki mateso ya Kristo, furahini, ili katika ufunuo wa utukufu wake mfurahi kwa shangwe. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Tunaona wazi kabisa hapa mtumishi Petro anaweka wazi kabisa, jamani, msione kwamba ni kitu cha ajabu. Kuna mambo yanapokuwa magumu katika maisha yako, kuna mambo yanapita magumu katika maisha yako kama moto. Usione kwamba ni kitu cha ajabu, mtu wa Mungu, bali furahini kwa sababu mwishoni kuna utukufu mkubwa zaidi ya kile ambacho umepitia mahali hapo, mtu wa Mungu. Kwa usiogope. Saa zingine umepitia hali ngumu sana, saa zingine umepitia hali ambayo kwa kweli inakusikitisha, saa zingine umepitia hali ambayo kwa kweli haiwaziki, haiwazishi kwa jinsi ya namna. Umeanzisha biashara ya kwanza, biashara ya pili, biashara ya tatu, biashara ya nne, inafeli. Usione kwamba tu ni kwamba ukakata tamaa. Kuna utukufu ambao uko mbeleni, mtu wa Mungu, ambao utakuja, utaenda kukusaidia. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Najaribu kufikiri, tuangalie mifano kadha wa kadha, alafu tupate nafasi ya kumwomba Mungu mahali hapa. Najaribu kufikiri jamani, kulikuwa na mtumishi katika kile kitabu cha Mwanzo anaitwa Yusufu. Amina, watu wa Mungu. Tunamfurahia Yusufu kwamba alikuwa nani? Alikuwa waziri mkuu. Amina, watu wa Mungu. Alikuwa waziri mkuu mahali pale, amefika amekuwa waziri mkuu. Lakini najaribu kufikiri katika safari yake, jaribu kufikiria yale mapito aliyopitia. Fikiria yale mapito ambayo alipitia. Watu wa kwanza kabisa kumkataa ni ndugu zake. Ndugu zake kabisa.
Baba zake na mama yake kuna sawa akawa wanaona huyu hawamkatai kivile, lakini kama hawamuelewi mwelewi, wanaona huyu mtoto vipi anaongeongea vitu visivyoeleweka. Lakini ndugu zake wakaonyesha wazi kabisa, huyu mdogo hatumkubali hapa nyumbani. Ndugu zake wa tumbo moja, wameshia baba mmoja. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Kristo asifiwe. Angalia kitu kingine, pamoja na hayo yote, fikiria hao ndugu zake wakaenda wakamuuza. Ni rahisi kumpigia makofi waziri mkuu, lakini angalia stori yake. Ndugu amemkataa, wakamuuza. Angalia walipomuuza, akiwa kule ameuzwa, anaendelea, amefika Misri, labda maisha yatakuwa yamebadilika, amepata utulivu. Ghafla anainuka mke wa mtu, anampa kesi. Kristo asifiwe. Tunafahamu alikuwa kesi watu wa Mungu wote. Alipewa kesi ya kubaka. Yaani yeye kila siku huyu mtu kwa kweli ni matatizo, ni matatizo, ni matatizo, ni matatizo. Ghafla anaenda gerezani. Anawasaidia watu vizuri kabisa, na hao watu wanamsahau miaka miwili. Yaani mtu umemsaidia vizuri kabisa kabisa, unaenda kabisa, unaenda mbele za Mungu, unamwambia Bwana, ukitoka katika hili gereza unikumbuke. Akitoka anakusahau kabisa. Sasa watumishi wa Mungu mlioko mahali hapa, mnaweza mkaelewa kitu ninachosema. Kuna watu ukikutana na mtu kama Yusufu, ni rahisi sana kumwombea ukasema wewe una roho ya kukataliwa. Amina, watu wa Mungu, tunaenda sawa sawa, watu wa Mungu. Ni rahisi sana kusema wewe Yusufu una roho ya kukataliwa, toka katika jina la Yesu. Lakini kumbe hivyo vitu ni Mungu ameviweka, havitakiwi kutoka kwa sababu bado vinamwandaa kwenye mahali anapoenda. Na nakwambia ukiwa kama mtumishi utaomba mara ya kwanza, utakemea, utakemea, lakini unashangaa kadri unavyozidi kumwombea ndivyo mambo yanazidi kwenda vile vile kama yalivyo, kwa sababu vimewekwa kwa ajili ya kumwandaa Yusufu kwa ajili ya ile nafasi ambayo inakuja huko mbele. Kristo asifiwe. Kama asingeuzwa angekuwa waziri mkuu wapi? Asingekaa wewe waziri mkuu. Tena sasa, okay, tunasema ana roho ya kusahauliwa. Sasa hebu tufikiri yule mnyweshaji angemkumbuka kabla Farao hajaota ndoto. Angeenda wapi? Si angerudi tu kufanya shughuli za kule majumbani. Kwa sababu Farao alikuwa hajaota ndoto. Sasa unataka kukumbuke halafu uende wapi? Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Kwa kuna vitu ambavyo vingine vinatokea katika maisha, ni Mungu mwenyewe ameviweka kwa makusudi yake ili kukupeleka katika utukufu ulio mkuu kuliko ambao unautegemea. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Okay, tuangalie mfano mwingine, mfano wa Daudi. Mfano wa Daudi. Mfano wa Daudi. Mfano wa Daudi kwa kweli, Daudi, hebu tukijaribu kumwangalia kwa mfano, ukisoma katika kile kitabu cha Zaburi sura ya 51 mstari wa 5, Daudi anaonekana kabisa yeye ni mtoto ambaye alipatikana akiwa nini, hatiani. Tunaenda sawa sawa. Inaonekana babake katika zile majukumu ya huku na huku na kuzunguka huku na huku ndo akapatikana Daudi. Tunaenda sawa sawa. Lakini kiukweli babake inaonekana aliona huyu mtoto ni wa bahati mbaya. Aliona kabisa huyu mtoto ni wa bahati mbaya. Hata kwenye familia hakupenda kumweka karibu. Watoto wengine wote akawa anawapa majukumu mazuri. Wanakuja nyumbani, wanakaa, wanakula. Kukiwa na ugeni mzito kabisa unakuja kuitembelea familia, Daudi kwa sababu ni mtoto ambaye kwa kweli alipatikana huko, mtoto wa nje, kwa kweli huyu akae kule nje kabisa. Kristo asifiwe. Lakini bado Mungu akamfuatilia. Sasa ninachotaka nikwambie ni kitu kimoja. Wakati Daudi akiwa ametengwa, Mungu alikuwa anamfundisha kitu ambacho wale watoto ambao hawajatengwa walikuwa wajifunzi. Amina, watu wa Mungu. Wakati Daudi akiwa ametengwa kabisa na familia, ametengwa, amekaa porini peke yake, anachunga tu kondoo, Mungu alimfundisha vita. Wale watoto wengine walikuwa wanakaa tu nyumbani wanafurahia, hawajui sana kupigana, ndio wamevaa mavazi ya kijeshi, lakini hawajui kupigana kwa kombeo, hawajui kupigana kwa mawe. Kwa mfano kwa sasa hivi ingekuwa kupigana kwa manati, hawajui vita vya namna hiyo. Lakini huyu jamaa alikuwa amekaa peke yake, Mungu anamfundisha vita, anamfundisha kupambana na dubu, anamfundisha. Baadaye anarudi nyumbani anakuwa kama mtoto tu wa kawaida. Ni mpaka baadaye Mungu akaja akasema, kwa kweli huyu ndiye ambaye ninamtaka kwa ajili ya ufalme. Na alimtumiaje kwa kutaka kwa ajili ya ufalme? Ndiye pekee aliyeweza kutumia mbinu za wanasema mbinu za kiporini kabisa kwenda kumuua nani? Goliati. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Kristo asifiwe. Mfano mwingine ambao nataka kukupa kwa dakika hizi chache ni mfano wa Yesu Kristo mwenyewe. Yesu Kristo mwenyewe ambaye ndiyo Tuko katika sikukuu yake kubwa ya kushiriki mateso yake. Nataka tujaribu kumwangalia Yesu kwa jinsi mapito aliyopitia. Ni rahisi sana kufikiri kwamba Yesu ilikuwa kwamba ni rahisi sana kupokelewa kwa jinsi ya kawaida. Mimi najaribu kufikiri, tuambiane ukweli hapa, wanaume tulioko mahali hapa. Anakuja binti anaanza kusema kwamba huyu ni Roho Mtakatifu ndo kanipa hii mimba. Roho ya kukataliwa ilianzia hapo hapo. Tunaenda sawa sawa. Sema tu Yusufu kwa sababu alikuwa ni mwenye haki, akaamua kumwacha kwa siri. Ni ana haki lakini moyoni anasema hey, hapa nishapigwa hapa kitu. Kwa hiyo moyoni anajisikia na anamkataa kabisa Yesu. Kristo asifiwe. Maana yake roho ya kukataliwa ilianza mahali pale, anakataliwa kwa kweli. Huyu kwa kweli, hii ni changamoto kubwa sana. Fikiria huyu Yesu ambaye tunamsifu huyu Yesu tunamsifu. Kuna siku Mfalme Herode alikuwa anatafuta watu, anamtafuta yeye tu, anatafuta yeye kumua. Akaenda akaua watoto wenzake wa rika lake wote wa nchi karibia nzima. Kristo asifiwe. Yaani watoto ambao walikuwa chini ya miaka 2 wote wakafa. Hivi baadaye unakuja kuwa mtu mzima, mzazi wako anakuambia hivi, unajua wewe wakati unazaliwa umekuwa kwa kidogo, ni wewe tu rika lako ndo lilipona, watoto wako wenzako wote waliuawa. Moyoni lazima kitaingia kitu kinakuuma sana. Amina, watu wa Mungu, lazima kitaingia kitu kinakuuma. Yaani rika langu lote waliuawa wakati Herode ananitafuta. Lakini haikuishia hapo tu, watu wa Mungu. Moja ya kitu ambacho huwa kinanishangaza sana, Yesu sisi tunamwamini, amina, ila familia yake haikumwamini. Amina, watu wa Mungu. Biblia iko itaonyesha mstari. Biblia ilisema huyu Yesu amerukwa na akili. Wameona kabisa hivi vitu anavyofanya hapa sasa amerukwa na akili. Twende tukamkamate. Tunaenda sawa sawa. Ukifungua katika kile kitabu cha Marko sura ya 3. Marko sura ya 3, ni usome huu mstari, ni mstari mzuri sana. Marko sura ya 3 mstari wa 20 mpaka wa 21. Marko sura ya 3 mstari wa 20 mpaka wa 21. Marko sura ya 3 mstari wa 20 mpaka wa 21. Maandiko yanasema hivi: mkutano wakakusanyika tena, hata wao wenyewe wasiweze hata kula mkate. Jamaa zake walipopata habari, wakatoka kwenda kumkamata, maana walisema amerukwa na akili. Kristo asifiwe. Wakasema huyu jamaa ameanza vitu vya ajabu hivi. Na mimi najaribu kuwaelewa hawa watu kabisa, hawa ndugu zake. Na hichi ndicho kitu ambacho kinatokea kwenye familia nyingi. Huyu Yesu alikuwa fundi seremala mzuri. Ukisoma kitabu cha Yohana alikuwa vizuri sana. Fundi seremala amefanya vizuri kabla ya miaka 30. Yohana anatuonyesha wazi kabisa Yesu alikuwa ameshajenga nyumba yake. Yuko vizuri tu. Ghafla tunaona anaanza kufanya mikutano, haendi tena kazini, anafunga, mara nini nini, mara anapotea, mara anaanza kuombea watu wanapona. Hawa ndugu zake wakaanza kusema huyu jamaa tayari huyu roho ya kufuatilia ya mababu imeanza kumfuatilia hapa. Tunaenda sawa sawa. Ameanza kufuatiliwa na kitu cha ajabu. Ndugu zake wao wakaweka safari kabisa kwenda kumkamata. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Jaribu kufikiri wewe ndio Yesu. Yaani mimi nimetumwa kuukomboa ulimwengu na nimepita kwenye tumbo tu la Mariamu, lakini hawa ndugu zangu wenyewe ndio wanafikiri kwamba mimi ni kichaa. Ndio maana ukisoma kwenye Marko, ukiendelea hapo hapo, ukisoma Marko kuanzia ile sura ya 3 mstari kwenye hii Marko 3:31 mpaka 34, Marko 3:31 mpaka 34, ndipo lile swali lilipoibuka. Kwa sababu hapa ni wanaongelea, wanasema ni human nature, ni ule ubinadamu wa Yesu uliinuka sasa, kwamba Yesu aliulizwa, yupo kwenye mkutano anachapa injili, anaendelea kuhubiri, anaombea wagonjwa. Ghafla akaja mtu akasema, mama na ndugu zako wanakuhitaji. Yesu akasema kwa kweli hapa nakuja kukamatwa hapa kwa sasa. Mama na ndugu zangu ndio hawa wanaolisikia neno lako. Kristo asifiwe. Sababu kubwa ya mpaka Yesu ule ubinadamu ukainuka ni kwa sababu nyumbani walikuwa hawamwamini, wanaona kile anachokifanya ni kama amerukwa na nini? Na akili. Kristo asifiwe. Na hiki kitu kipo sana, watu wa Mungu, kipo sana hasa kwa watoto wetu. Ghafla watoto wanaweza wakaanza kufanya kitu ambacho kwa kweli mzazi akasema, hii njia ya wapi hii? Hii njia ya wapi? Mbona hatujawahi kuiona? Hatujawahi kuiona njia ya namna hii. Na unaweza kuona kabisa huyu mtoto kama anapotea. Unaweza kuona kabisa kama anapotea.
Lakini Mungu akusaidie sana kama mzazi uweze kugundua kama ni mapenzi ya Mungu au si mapenzi ya Mungu. Lakini angalia pia Yesu, watu aliowahudumia kabisa, aliojitoa kwa ajili yao. Kuna kipindi kama siku hii ya Ijumaa na kuanzia Alhamisi wakaanza kumkataa. Wakaanza kumkataa kabisa. Wakasema kwa kweli huyu hatufai kabisa. Hatufai kabisa. Lakini angalia pia Yesu anasalitiwa na mtu wake wa karibu sana. Ukisoma katika kile kitabu cha Mathayo 26 mstari wa 40, Yesu anasalitiwa na mtu wake wa karibu sana, Yuda kabisa, mtu wa karibu kabisa katika ile huduma yake, katika wanafunzi 12. Kwa sababu Yesu alikuwa na wanafunzi 500, alikuwa na wanafunzi 120, lakini alikuwa na wanafunzi special 12, alafu kulikuwa na wanafunzi muhimu sana watatu, alafu kuna mmoja aliyempenda katikati ya wote. Sasa Yuda alikuwa katika wale 12, katikati ya hao mmoja akampiga tukio. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Kristo asifiwe. Akampiga tukio, akamsaliti kabisa. Lakini kitu kingine ambacho kinaumiza kabisa, fikiri Yesu yule katika huyu wanafunzi 12, katika wale wanafunzi watatu maalum, bado kuna mmoja akamkana. Akamkana kabisa, sema huyu sijawahi kumjua kabisa, simjui kabisa. Ndio maana tunaposikia yale maneno ya Yesu, hasa lile neno la kwanza alilolisema pale msalabani, Baba wasamehe kwa vile hawajui walitendalo. Jaribu kuangalia vitu alivyopitia, alafu anafika anasema hilo neno. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Jaribu kuangalia vituko alivyofanyiwa kwenye kazi yake, kwenye huduma yake, kwenye utumishi wake, alafu anafika mahali anasema kwa kweli Baba uwasamehe, hawajui walitendalo. Ni nguvu kubwa ya ajabu sana na upendo mkubwa sana kwenye maisha yetu kwa watu wa Mungu. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Kristo asifiwe. Na nimetafakari sana ile neno la kwanza wakati analisoma hapa madam, kwamba huyu Yesu anasamehe watu ambao, unajua mtu anapokuwa anakaribia kufa, amina watu wa Mungu, maneno anayoyasema huwa ni ya muhimu sana. Amina watu wa Mungu. Tunajua kuna watu wengine wakiwa wanakufa anatamkaga malaana tu. Anatamka malaana tu, yani anatamka mavitu ambayo hayana msingi, anatamka malaana tu. Ndio maana saa zingine wanaona kwa kweli huyu bwana akikaribia kufa akaribishwe mchungaji kabisa ili ajaribu kufunga funga hizo laana hapo, maana zinaweza zikafuatilia watoto wengine. Lakini Yesu pamoja na kwamba amepigwa, ana kichapo kizito, watu wa Mungu, ametundikwa msalabani wakati huo, bado anawaza hivi, Yuda yule kwa kweli alinipiga tukio, Petro alinipiga tukio, nyumbani hawanipendi, hawa nilikuwa nakula nao karamu kila siku, leo wananisulubisha. Pamoja na hayo yote bado anasema Baba wasamehe kwa vile hawajui walitendalo. Kristo asifiwe. Kristo asifiwe. Ni upendo mkubwa sana wa ajabu. Nachotaka nikueleze, pamoja na kwamba tunauona utukufu mkubwa alionao Yesu mpaka saa hii, lakini kwa kweli kuna mahali alipitishwa na Mungu hakutaka hilo eneo liondolewe ili aweze kuja kuwa mkombozi wa watu wengi. Yumkini ninayeongea naye mahali hapa, kuna mahali unapitishwa na umemlilia Mungu sana, ukisamani Mungu, ninaomba nitoe kwenye hili jaribu. Mungu, ninaomba kabisa niondolee hili jaribu, lakini Mungu amekaa kimya kwa sababu anajua wewe ndiye mkombozi. Ukipita hapo vizuri utakuja kuwa na nidhamu huko baadaye. Kitabu kile cha Yeremia tunausomaga huu mstari na usikia kusema hapa, tupate nafasi nzuri ya kupata nafasi nzuri ya kutafakari. Yeremia sura ile ya 33 ni mstari ambao kwa kweli huwa unanifikirisha mara nyingi sana. Yeremia sura ya 33 ni mstari ambao kwa kweli huwa unanifikirisha mara nyingi. Yeremia 33 mstari wa 3. Yeremia 33 mstari wa 3 ni mstari ambao tunaufahamu mara kwa mara. Maandiko yanasema hivi: niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Kristo asifiwe. Kwa hiyo unapokaa unasema Baba naliitia jina lako, Baba naliitia jina lako, si unamwita, atakuonyesha mambo makubwa. Lakini kuna neno magumu, kuna neno magumu, na watu wengi hapo ndipo ambapo wanasahau.
Baba, nakuitia, nataka kupandishwa cheo ofisini. Ni neno zuri kabisa, unamwita Bwana ili upandishwe ofisini. Usisahau Bwana atakuitikia na atakuonyesha cheo kikubwa kilichoko mbele yako. Lakini kuna neno magumu halijasahaulika, na kwamba Biblia imeliandika bahati mbaya, hapana, limewekwa pale makusudi kabisa kwamba kuna magumu Mungu atakuonyesha mahali pale na atakupitisha kwa ajili ya lile eneo ambalo unalienda. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Nasema Kristo asifiwe. Sasa kitu gani cha kufanya? Haya maisha yako hivyo, watu wa Mungu, kuna vitu utaviomba, Mungu atakuonyesha ugumu wake, atakupitisha katika mahali pagumu ili aweze kukuinua na aweze kukutumia huko baadaye. Kitu gani ambacho unatakiwa ufanye? Mtu wa Mungu, nimekuonyesha kitu cha kwanza ni kujikana na kubeba msalaba wako kila siku na kumfuata Yesu. Lakini jambo lingine ni kumwomba Mungu nguvu ya ustahimilivu. Amina, watu wa Mungu, kumwomba Mungu nguvu ya ustahimilivu. Nataka nikwambie kuna vitu vingine utapambana sana kuomba Mungu aviondoe ndani ya maisha yako, hatoviondoa kwa sababu ameviweka mahali hapo. Vingine kwa kweli vina makusudi makubwa sana. Kulikuwa na mtumishi mmoja anaitwa Paulo. Paulo aliomba sana. Paulo alipokuwa kabla hajawa mtumishi alikuwa yuko vizuri sana, anapambana huku na huku na huku. Ghafla Mungu akamwita kwenye huduma. Lakini Paulo kwa sababu alikuwa anafanya kazi nzuri sana, kuna kitu Mungu alikiweka. Biblia inasema aliweka kama mwiba, mjumbe wa shetani. Tunaenda sawa sawa? Mwiba alafu ni mjumbe wa shetani, maana yake alikuwa ni binadamu. Tunaenda sawa sawa? Yaani watu wa Mungu, hapo naomba nikueleze kitu kimoja ambacho Paulo hatuwezi. Alikuwa ni mwiba kwa Paulo alafu ni mjumbe wa shetani. Yaani yule kazi yake yeye ilikuwa ni kumchallenge Paulo. Paulo anaweza akahubiri vizuri, watu wakaelewa, lakini anakuja huyo mjumbe wa shetani anamsema, hamna kitu umefanya hapo, hamna kitu umehubiri hapo, unahubiri vitu vya ajabu. Anamsema. Nataka nikwambie Paulo kuna saa alikuwa na hasira. Alikuwa na hasira. Ndio maana kuna saa siku moja watu walipoleta vurugu wakasema, ninawakabidhi hawa watu kwa shetani, shetani wapige mawe, shetani washughulika nao. Lakini Paulo pamoja na kuomba kote, huyu mjumbe wa shetani pamoja na kumwombea kufa, hakufa. Tunaenda sawa sawa? Pamoja na kumwombea kwamba pata mabaya fulani, hakupata. We Paulo ukimaliza kuhubiri, atainuka mtu mmoja atakusema mpaka useme, ah, hivi kweli mimi nimeitwa kweli, nimeitwa kweli, nimeitwa kweli. Unamwombea kila aina ya maombi, lakini yule kwa kweli hatoki mahali pale. Na hicho ndicho ambacho huyo mjumbe kwa nini aliwekwa, ndiye aliyesababisha kiburi na majivuno ya Paulo yakapungua. Kristo asifiwe. Kwa sababu Paulo alikuwa na changamoto moja, anajua kuhubiri vizuri, lakini alikuwa anajisifu sana, anajisifu sana. Sasa Mungu akamwacha mtu mmoja ambaye alikuwa anamtandika kisawasawa. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Nikuombe mtu wa Mungu katika jioni hii ya leo, chukua yale mambo ambayo umeyaombea kwa muda mrefu na umeona hayajaondoka katika maisha yako, nenda umwombe Mungu akupe ustahimilivu. Amina, watu wa Mungu, kwa sababu watu imara wanaandaliwa wakati wakiwa katika majanga mazito. Tunaenda sawa sawa? Kuna neno moja anasema hatujifunzi kuogelea wakati tunazama. Tunaenda sawa sawa? Hatujifunzi yani huwezi ukakuta mwanajeshi wakati kuna vita ndo anaanza kujifunza kupiga risasi. Alianza kujifunza huko jeshini. Alikuwa na wale waliopita JKT wanafahamu na kuna vitu unatandikwa, kuna wiki 6 ambazo hulali, kuna juza hizi wiki 6 zinanisaidia nini? Lakini vile vitu vyote vina vitu ambavyo vinakuandaa. Siku panapotokea changamoto wanashangaa huyu mtu mbona anaweza kupita kirahisi sana, kwa sababu alipitishwa katika hicho kitu, alipitishwa katika hilo tanuru. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Nataka kwa dakika hizi chache twende mbele za Mungu, watu wa Mungu, kwa saa hii. Kama una jambo ambalo unaona kwa kweli umemwomba Mungu kwa muda mrefu aliondoe na aliondoe, nataka twende tukalie mbele za Mungu, tuombe atutie nguvu za kuzistahimili. Maandiko yanasema wazi kabisa, ikiwa huwezi kubadilisha njia ya kunipitisha kwenda msalabani, basi mapenzi yako yatimizwe.
Kuna vitu unaweza ukawa umepambana sana, umepambana sana kwa ajili ya watoto wako. Kuna mtumishi mmoja ananieleza, anasimulia kitu kimoja. Mtumishi ambaye mnamsikia sana hapa Tanzania, anaeleza kitu kimoja, wazazi wake wamepambana sana. Wamepambana sana awe na tabia nzuri na nini. Lakini alikuwa mtata kweli kweli kuanzia udogoni. Kwa hiyo hata baada ya kuokoka bado kuna zile tabia za kiutata utata. Amina watu wa Mungu, bado kuna tabia za kiutata utata, kwa sababu ule utata ulikuwepo kuanzia udogoni. Pamoja na kwamba Yesu amemfuata, amemwokoa, bado kuna tabia za kiutata utata. Na ni moja ya watumishi mpaka leo anatumika katika utata wake huo huo. Mungu hakuondoa, ameuacha kwa ajili ya kusaidia watu mahali fulani. Kristo asifiwe. Kwa hiyo sio ukasema huyu mtoto bwana ni mtata, ni mkorofi, ni nini, nimemwombea, nimefunga, nimefanya nini? Huwezi jua. Najaribu kufikiri ule mtumishi angekuwaga mpole, kuna vitu asingekemea kwenye nchi. Amina watu wa Mungu. Amina watu wa Mungu. Lakini sasa ni nini tunaweza tukafanya? Tunahitaji kumwomba Mungu atupe ujasiri, atujaze, atupe uvumilivu. Vile tunapopitishwa katika changamoto mbalimbali, atupe uvumilivu, kwa sababu utukufu unaokuja ni mkubwa kuliko wa kile ambacho tunakipitia. Kristo asifiwe. Ninaomba tusimame kwa dakika chache hapa sasa tupate nafasi ya kumlingana Bwana hapa.
Ombi langu